Un ema dhi timo.
Shirika moja lisilo la serikali katika kaunti ya Migori limejitokeza na kuanza mafunzo ya kuwaelimisha wachimbaji madini kuhusu hatua za usalama wao. Kulingana na afisa usalama na afya katika shirika la Impact Facility, Hapison Muchangangi, alisema wachimbaji madini huwa kwenye hatari ya kupata maradhi kutokana na kemikali zinazotumiwa kuchimba madini na vumbi inayotokana na uchimbaji madini.
The employee also has to look at the health because in mining people are exposed to dust, they are exposed to other dangerous chemicals, they are exposed to a dangerous environment.
Muchangangi aidha alisisitiza kuwa kuna umuhimu wa mikakati ya kutunza mazingira kuwekwa ili kuepuka uharibifu wa mazingira unaotokana na uchimbaji madini.
Mining mostly it involves ground damage. We cut down trees, we disturb the land, but people have to live in harmony with the environment. No matter what we do in mining, we should ensure that the environment is well conserved.
Utumizi wa vilipuzi katika uchimbaji madini unafaa kupunguzwa ili kuepuka athari za vilipuzi.
Mostly mining involves use of explosives to do blasting to break the rock. So there are so many dangers that are associated with the use of explosives.
County Commissioner wa kaunti ya Migori Mary Mwangi alisema kuwa upo muhimu wa zoezi la uchimbaji madini kufanyika kwa mujibu wa sheria. Kamishna Mwangi alisema kuwa visa 9 vya vifo viliripotiwa katika kaunti ya Migori na mifugo kufa kutokana na shughuli mbaya ya uchimbaji madini.
In the recent past 6 months, we've lost about 9 people, and we have also lost some animals that have taken the water that has been used for leaching, and therefore it gives us a concern.
Mwangi alitaka serikali ya kaunti kuwapa wachimbaji madini wenye ujuzi leseni ili kurahisisha shughuli ya uchimbaji madini.
The Ministry of Mining are going to issue the licenses, then they shall also do the reporting and the safety precautions.
Mwenyekiti wa muungano wa wachimbaji madini katika kaunti ya Migori Kefas Ojuka aliitaka serikali kubuni kituo cha kutoa mafunzo kwa wachimbaji madini ili kuwawezesha wachimbaji madini kujinusuru ajali zinapotukia matimboni.
And I want to appreciate the conveners, especially the Impact Facility, for actually getting us this opportunity so that our miners can get to know exactly what they should do in case of any eventuality.
Visa vya vifo vinavyotokana na ajali zinazotokea timboni vimekuwa vikigonga vichwa vya habari mara si haba, huku mafunzo ya mbinu mwafaka za kuchimbua madini yakitarajiwa kubadili hali. Brian Mutua, Undugu TV.